Wananchi wa kitongoji cha Sang'ombe kijiji cha Tatwe kata ya Goribe wilayani Rorya mkoani Mara wameuomba uongozi wa kamati ya maafa ya mkoa huo kupeleka wataalamu kufanya utafiti kutambua kinachosababisha maporomoko kutokea mara kwa mara katika eneo hilo, jambo ambalo linawafanya kuishi kwa hofu kubwa. Akiongea kwa niaba ya wananchi wa Sang'ombe Bi Rosemary Joseph mbele ya mbunge wa jimbo la Rorya Mheshimiwa Lameck Airo, wananchi hao wameitupia lawama serikali ya wilaya kwa kutofika kuona maafa hayo. Ikumbukwe mvua iliyoambatana na upepo mkali iliyonyesha Desemba 12 ilisababisha maporomoko makubwa iliyopelekea kuharibika kwa mashamba ya kaya zaidi ya 93.
Tulibomoa nyumba hiyo, imeenda mpaka leo hii 2019 tena ikarudi. Siku ya Jumatano kwenye saa 11 tulikuwa nyumbani, mvua ikaanza, ilikuja kutoka huku, ilikuja na nini na ngurumo, yaani mvua ilinyesha, tukajikinga ndani. Tukisha kinga ndani, mvua ilienda tu kunyesha kunyesha kunyesha, tulisikia kuna nini mlipuko ilitokea. Tulisikia kia kwa ndani ikatokea pu, tukanyamaza. Kumbe ilikuwa na matatizo makubwa, yaani ilikuwa imekuja kama mawingu. Mawingu ilikuwa hapa, yani nyingi. Tulikuwa ndani, tulikuwa unadhani yetu kuna mtu anasukuma mlango. Nikamwambia binti wangu, nenda ufungue mlango, kuna mtu anataka kuingia. Kumbe mawe ndio inapita. Ikaenda, yani ilipotoka ndani, yani nilikuta shamba langu eka kama 3, yani imeenda pamoja na ng'ombe.
Kama chanzo, kama maji inaweza ikalipuka, baada ya kulipuka ikasababisha mto mkubwa kama ule, ikaibua mawe njiani kwenye maeneo yale, mawe yaliyosombwa ni matana matano, yote yamesombwa, mengine yameachwa njiani, mengine yameachwa karibia kilomita moja, kama kilomita 1.5 toka juu mpaka pale chini. Ni maajabu. Yale madhara ingeelekea kwenye nyumba za watu, tungekuwa na maafa makubwa sana. Lakini angalieni Mwenyezi Mungu alivyofanya maajabu, inakwepa tu, inakwepa tu, inakwepa tu. Haikupitia kwenye nyumba ya mtu, sana sana inashambulia mashamba. Kuna mama moja anasema ng'ombe wake wawili wamechukuliwa. Kwa hiyo tuache kusikitika sana, manake uhai wetu upo, mashamba tuna nguvu, tutalima, mtaendelea kuishi. Poleni sana. Tuliyoyaona ni ajabu. Kinachonisikitisha mimi, kamati ya ulinzi ya wilaya toka Jumatano hawajafika hapa. Toka Jumatano hawajafika hapa kwenye maajabu kama yale. Inasikitisha. Ni jambo la kusikitisha. Mnakuwa kama yatima, inaonekana kama hamna viongozi ndani ya serikali, ndani ya wilaya hii. DC nasikia alifika, lakini alifika kwenye senta hii akageuza, akaahidi kesho yake anakuja. Mimi leo nimemwambia twende, niko njiani, tuungane, twende pamoja. Badala ya kunipigia simu amempigia Ogaja kwamba mbunge akitangulia yuko mbali. Lakini bado ana muda, tunamuomba afike hapa na kamati yake ya maafa aje atembelee watu wetu waliopata matatizo. Lakini wamechelewa. Wamechelewa. Inavunja moyo kabisa. Unaweza kuta mtu akaamua kulaumu serikali. Rais yeye anateua mkuu wa mkoa, anateua mkuu wa wilaya, anateua DAS, anateua mkurugenzi. Hao ndio watu wanaomsaidia rais kazi chini huku. Rais hawezi kufika huku. Hao yako chini ya uwezo wa wateule wake.
Lakini mpaka leo hawajafika. Mkuu wa mkoa tulikuwa naye kule, siwezi kumlaumu. Yeye tulikuwa naye Mwanza. Kama amekuja amekuja leo. Mpaka usiku tulikuwa naye. Mtendaji, hizo taarifa chukua, peleka kwa mkurugenzi. Umeelewa? Wainazo kesho kwa mkurugenzi. Mimi nimefika tu kama mbunge, lakini peleka kwa maandishi. Mimi nitawachangieni shilingi, mwenyekiti, milioni 1 hii hapa, na ile milioni 1 ya kwanza. Kwa hiyo una milioni 2. Si umeisoma imeingia ile? Una milioni.
Asante kwa kutazama Bazo TV Tanzania. Tanzania.